Rais wa Marekani Barack Obama amekutana na viongozi wa Ulaya mjini Berlin. Wakuu wa nchi za Ufaransa, Italia na Uhispania wamehudhuria. Wamekubaliana kuendelea kushirikiana katika kuimarisha muungano wa majeshi ya NATO. Pia wamehimiza ushirikiano katika kuendeleza ajenda za kimataifa. Mkutano huo unajiri baada ya Obama kukutana na mwenyeji wake Kansela Merkel hapo jana.
Election, how would you advise European countries to deal with the same threat? And
Marekani imehimiza Sudan Kusini kuwekewa vikwazo zaidi dhidi ya kununua silaha ili kuzuia uwezekano wa kutokea vita vinavyoweza kusababisha maafa makuu. Hata hivyo, Urusi na China zimepinga pendekezo hilo zikisema si suluhisho mwafaka kwa mzozo wa Sudan Kusini. Wahamiaji haramu 200 kutoka Burundi wamekamatwa nchini Tanzania. Wengi wao ni wakimbizi wanaodaiwa kufanya kazi kinyume na sheria. Idara ya uhamiaji katika wilaya ya Kasulu, Tanzania imesema watafunguliwa mashtaka kwa makosa ya kulima kwenye hifadhi ya misitu. Na wahamiaji 344 wamefariki au hawajulikani waliko katika bahari ya Mediterania katika muda wa siku mbili zilizopita, shirika la kimataifa la uhamiaji IOM limesema, na kuongeza kuwa walanguzi wa binadamu wanaendeleza safari hiyo hatari baharini.
Overall, we're counting 1,000 more migrant deaths
Inafikiriwa wahamiaji 4500 wamefariki wakielekea Ulaya. Mkutano kuhusu mabadiliko ya tabia nchi umefikia kilele leo mjini Marrakesh. Nchi 45 zimekubali kutumia nishati mbadala na salama, huku takriban nchi 200 zikikubali kutekeleza mkataba wa Paris wa kukabili gesi chafu na kupunguza joto duniani.